Ningependa nielekee moja kwa moja katika maeneo ya Uasin Gishu County kule ambako na mwenzangu Elvis Kosgei kutoka eneo la Eldoret, kama sijakosea, tuweze kupata baadhi ya hisia za wananchi kutoka maeneo yale, tukikumbuka kwamba Elvis, hayo ni maeneo ambayo sana yanamilikiwa na Jubilee ama ni maeneo ngome ya Jubilee. Elvis, hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za leo mashinani. Hisia za watu huko ni zipi?
Naam, sijambo Wambua. Kwa mujibu wa baadhi ya wakazi ambao nimeweza kuzungumza nao, baadhi wanahisi kwamba kinara wa NASA Raila Odinga asitishe tu yale maazimio yake ya kutaka kuapishwa. Maanake wanasema kama kungekuwa na dialojia, basi wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuweza kumhusisha kirasmi katika mazungumzo ambayo yatatafuta mwafaka, hasa kuhusiana na mchakato wa jinsi uchaguzi ulivyoenda na mustakabali wa taifa, huku Kenya tena ikitarajia kwamba kuweza kujiingiza katika joto jingine la kisiasa. Haya yanajiri labda tu siku moja baada ya muungano ama vuguvugu la NRM kusema kwamba hawatamwapisha Raila hadi siku ambayo wataweza kuratibisha rasmi. Moja kwa moja nizungumze na baadhi ya wakazi tu, uweze kuniambia majina yako na hatua ya Raila kwamba hangeapishwa hapo kesho, lakini kidogo akasitisha. Je, maoni yako kama ama hisia zako kama mkazi wa kaunti ya Uasin Gishu ni yapi?
Kwa majina ni Stanley Ndegwa. Mi naona vile ilikuwa apisho jana, leo kesho ameahirisha na hatujui kwa nini ameahirisha, na tulikuwa tumemaliza hii maneno, tumeapisha Uhuru. Sasa the best way tulikuwa tunaona ni wakae chini waongee, waone vile wataelewana. Manake hii maneno tulikuwa tumeshamaliza, hatutaki kurudi tena nyuma. Tunataka uchumi yetu ya Kenya igrow mzuri, juu hatutaki tena turudi nyuma, sijui mara nini nini, hatutaki namna hiyo. Tunataka wakae chini wazungumuze na Kenya iendelee kwenda mbele.
Asante sana. Labda kijana, hisia zako ni zipi?
Kwa majina anaitwa Eric Tanui. Kwa maoni yangu kama mkaaji wa Eldoret, kuahirisha kwa kuapishwa Uhuru Raila Odinga ni kitu mzuri, na tunaona haina haja asumbue wananchi. Tunaelewa ni vitu gani anafanya, ni kutuliza watu wake polepole pole, ili wasikuwe na ile hamu ya kuzungumza na kuleta siasa nini nini. Hiyo ndio tunaona ni maoni mzuri yeye kuacha hiyo vitu.
Naam.
Na.
Wacha nizungumze na mzee hapa. Unakuita nani bwana, maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Simon Mumia, mkaaji hapa Uasin Gishu County kwa muda, mfuasi wa NASA, mtu wa Raila damu. Mimi kitu cha nasema, Raila kama ameahirisha, ambie wafuasi wake ameahirisha, lakini atenge siku yenye atatuambia ataapishwa siku gani. Sababu sisi kama watu wa NASA wanasema kwa Raila kuapishwa ni kinyume na katiba. Ninauliza kama ni kinyume cha katiba, kwani Rais Uhuru Kenyatta wakati aliapishwa alikuwa amepata 50 plus 1% ndio akaapishwa? Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuvunja katiba, na kwa wakati huu kama ni kuvunja katiba, mambo mengine yote ni kielelezo cha Rais Uhuru, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuvunja katiba. Kwa hivyo Raila, tenga siku yenye utaambia sisi wafuasi wako, na nina uhakika uko na more than 50 plus 1% Kenya mzima.
Asante.
Urekebishe nchi.
Haya, mwisho acha nimalize na wewe.
I have to tell the Right Honorable Raila Odinga to retire honorably. And the only swearing in we can assure him is for a CEC. We can request the Right Honorable His Excellency Uhuru Kenyatta to consider him for a CS position and let him retire in peace. He's an old guard. He should be an elder, not disturbing Kenyans. Thank you very much.
Asante sana. Naam, Wambua, ndio hisia mseto kutoka kwa baadhi. Umemsikia yule mzee akisema kwamba Raila ana haki yake na huenda vile vile aliweza kufanya vizuri kwenye uchaguzi. Kwa hiyo Rais Uhuru Kenyatta labda haliapishwa kinyume cha sheria, huku wengine wakiweza kumshabikia kwa kusema kwamba Raila anafaa kustaafu. Ndio hisia mseto kutoka pande hizi za Uasin Gishu, ngome ambayo inaaminika kuwa ngome ya naibu wa rais William Ruto. Lakini siku ambazo zinakuja tu zitakuwa zinatoa tathmini halisi ya jinsi dira ya kaunti kama hii itakavyokuwa ikielekea. Wambua.
Naam, shukrani sana Bwana Elvis, na bila shaka nakubaliana nayo kwamba kuna hisia mseto kuhusiana na hili swala, na hili basi ni dhahiri hapa kwenye Twitter ambapo